Naomba tu kuzungumza kidogo juu ya kutembea safari pamoja na nabii. Walking together with a prophet. Hallelujah. We have a revelation here kidogo katika haya maandiko, na tumeihubiri, tumeimba, lakini kuna ufunuo kidogo tu, na ndio ninataka kumaliza ibada ya leo naye nilipata hapa ndani. Maandiko inasema hawa wana wa manabii, they are called the sons of the prophet. They were living together with a prophet called Elisha. Walikuwa wanakaa mahali moja na huyu nabii. Na akasema, mimi napenda vile ya Kiingereza iliniambia, ilisema, "See now the place where we are dwelling with you." Hilo neno ni la maana sana. Mahali tunapokaa pamoja na wewe ni padogo. Note that. Ya pili nasema, "Please let us go to the Jordan and let every man take a beam from there and let us make there a place where we may dwell." Hallelujah. The third verse inasema hivi, so he answered, "Go." Yeye nabii akasema endeni. Lakini the very important verse is verse 3. Ambayo inasema, then one of them said, "Please consent to go with your son." Sijui nirudie hii na Kiswahili because my interpretation kwa Kiingereza ina uzito fulani.
Mmoja wao akasema, "Uwe radhi basi nakusihi, uende pamoja na watumishi wako." Akajibu, "Nitakwenda."
Uwe radhi, we are pleading, we are requesting that you may go with us. Hallelujah. Verse 4 inasema, so he went with them, and when they came to Jordan, they cut down trees. Hallelujah. Safari hii yetu ni safari ina changamoto mingi sana. Walking with God is a journey which is full of challenge. Na ndiposa unaona mara mingi safari yaweza kuwa na mambo mengi sana ya kuvunja moyo. Na wakati itakuwa ni safari, katikati ya mambo haya yote ambayo ni dhahiri, lazima tunatafuta suluhisho. Haleluya. Sijui kama wewe umeshaifikiria vile ninafikiria juu ya hili neno, kwa sababu huyu mtumishi si yeye alisema twende. Wale wana wa manabii walikuwa wanakaa na yeye, ndio waliona tatizo kwanza, they saw the problem, na walipoona tatizo walipata suluhu, they had a solution, kwa sababu tatizo lilikuwa wamekuwa congested, mahali wanakaa pamekuwa padogo. Halogo. Na walipoona walikaa chini wakatafuta suluhisho, they went for a solution, na wakasema kutatia ama kutatua hii jambo Ni kwenda na kutafuta miti tupanue mahali hapa. Jambo la tatu, hawakutafuta tu suluhisho la maneno, hata walijua mahali wataenda kuleta jawabu. Haleluya.
Amen.
Na nilikuwa naangalia katika setup ya maisha ya Wakristo, sometime kuna mambo inaonekana haishikamani, na mambo isiposhikamana muujiza hauwezi tendeka. Kwa hiyo itwa rogosho. Unaona, hawa wana wa manabii ilikuwa ni wajibu wao kuamka, kufikiria vile wanaishi, kufikiria vile wanatenda. It was their responsibility. Arogosho. Na nilikuwa naangalia mambo haya na vile kanisa limewekwa na Mungu. Sijui kama unaelewa, kila mtu anakuwa na wajibu wake. Katika nyumba ya Mungu, mtu amepewa kazi fulani, na anapoamka macho yake itaona hiyo kazi, mafikara yake yatafikiria hiyo kazi. Haleluya! Na ndiposa unaona hii nyumba ya manabii hawa, kila mmoja alikuwa na kazi yake. Kwa hiyo itwa rogosho. Lakini hata kama kila mtu ana kazi yake, wote wanafanyishana kazi ili wafaulu katika kumtumikia Bwana. Ngai witũ arogocwo. Na ndiposa unaona wakati Roho wa Bwana alikuwa anazungumza kupitia haya maneno, wana wa manabii walichukua kazi yao kwa kumaanisha, they meant when they were doing their job. Na ndiposa unaona ili wafikirie na wapate suluhu ni kumaanisha walikuwa na kumaanisha, they were ever serious on their assignment. Glory to God. Hallelujah. Na Mungu alikuwa ananisaidia, although sina muda, nina dakika ingine 5, ya kwamba hakuna kitu kinaitagwa matokeo ya kuridhisha kama system haitaenda sawa sawa. The end result which will comfort the people itaandamana na vile kila mmoja alichukua sehemu yake. Ngai arotuteithia. Na mambo haya imenifunza jambo la maana sana, kwa sababu ukiangalia hapo chini, huyu nabii wa Mungu kazi yake ilikuwa tofauti na wana wa manabii. Haleluya. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuwapa kitu kinaitwa mwelekeo. Walipoona tatizo walienda kwake, si kumuuliza tutafanya nini. Hiyo ndio nataka uelewe. They were not seeking a solution at this point, kwa sababu solution ya hawa watu haikuwa ya kiroho. Amen. Mbele maneno ya kujenga nyumba, maneno ya kupanua ile chumba haikuwa ya kiroho. Hiyo ilihitaji bao na msumari. Kwa hivyo nabii Elisha hakuwa alete ama hakuwa anafikiria juu ya mabao na msumari. Yeye alikuwa anahusika katika upande wa kiroho. Hallelujah. I love the order ile Mungu aliweka hapo, kwa sababu wao kwa mambo yale waliokuwa na suluhisho yake hawakuwa tayari kusumbua mtu wa Mungu. Haleluya. Na Mungu alikuwa ananionyesha, I don't know whether tunajuaga tuna mambo tuna suluhisho yake. All what we need is a blessing.
Kama saa hii nilikuwa nafikiria maneno haya, nilifikiria kuyahubiri mbele kabla sijaombea watoto, lakini nikaona niwaombee kwanza ili muende naye nyumbani. Haleluya. Nani aliye na wajibu wa kufanya mtoto afaulu katika shule? Halo? Nani ana wajibu wa kufanya mboma ifaulu katika maisha yake ya kawaida? Who has the responsibility? Na hawa ndio wana wa manabii walijua tunayo jukumu yetu. We have our part, lakini mtumishi wa Mungu ana sehemu yake. Haleluya. Na nitaka kuongea hii maneno ili unapojitayarisha kwa jambo ujue ukifanya upande wako kwa ukamilifu, mambo ya mengine itaenda sawa sawa. Haleluya. Most of the time we have people about they are very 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 disorganized. Na Wakristo wengi hawatakagi kufanya sehemu yao. Haleluya. Si Wakristo wengi na hata si Wakristo wanadamu wanakuwa tayari kufanya sehemu yao, lakini wanangoja wakati jambo litatakiwa la maana, wataenda mbele ya Mungu na watafunga na wataomba, waamini muujiza utatendeka. Mimi nikiangalia hiyo maandiko naona kama mambo haiendi namna hii. Haleluya. We must take our part fully. Amen. Hawa watu walisema sisi ndio tunaona hii shida na tuna mahali tunaenda kuitatua. Kile kitu hatuna ni ile neema na baraka ya mtumishi wa Bwana. Haleluya. Ili mtoto wangu afaulu katika mtihani ama katika maisha, nina sehemu yangu kama baba, nina sehemu yangu kama mama, na ni lazima niitende. We mundu wa nyumba hiyo, na usipoitenda hata uende kwa nabii, hakuna kitu itafanyika. Amen. That's the only secret. Hawa watu walisema we have the solution. Who is supposed to pay the school fees? Ni nabii ama ni mama ama ni baba? Yeah? Nani ana haki ya kuhakikisha huyo mtoto amekula vizuri na amekaa vizuri? Is it the work of a prophet? Etiyo ndiroria. Hiyo sio kazi yake. Na ndiposa mara mingi umeona twaweza tatiza moto wa Mungu ufike mwisho. We can interfere with the system na muujiza ukose kutendeka. Hallelujah. Hawa jamaa walichukua nafasi yao. Na hata katika maisha tusisome mambo ya watoto tu. Do you realize what is your position in the kingdom? Katika maisha hii tunaishi, hata utumishi huu mnaona tunafanya. Nabii amewekwa kwa kazi yake, lakini wewe una jukumu. Ngai arogũteithia. Na wakati zinapindukana, sijui pindukana ni Kiswahili, when it is vice versa, you shy away ama unatorokea yako, halafu unahepa nyuma, unaenda kuwa nabii, mambo haiwezi faulu vizuri. Ngai witũ arotũteithia. Hawa watu walienda kwa nabii wakasema tuna tatizo na tunashughulikia na tunajua jibu lao. Wakasema wewe, kile kitu tunataka ni utubariki twende katika hiyo kazi. Eh? Nimeshashuhudia hili jambo kwa watu kadhaa. Haleluya, lakini ni wachache. Ya kwamba wanakuja wanasema, mchungaji, sisi tumefanya yetu, sasa tunataka unene jambo.
Hallelujah. A prophet is to release a word of blessing. Hiyo ndiyo kazi ya nabii. Hallelujah. Na nabii hakutoka nje ya kazi yake. Yeye alisema enendeni na Mungu awe nanyi. Hallelujah. Lakini kuna jambo la maana sana nilipata katika imani. Hawa wajamaa wali request, ndipo nirudie hiyo maandiko. Wakaona haijatosha maneno ya nabii kutuambia twende, si lazima yeye aende. Lakini ukiangalia Biblia yangu ya Kiingereza inasema please consent to go with us. Sa. Hallelujah. Haikuwa kazi yake, yeye tayari amefanya yake, lakini wao wanamuomba, wao wanamsihi, wao wanamuuliza, tunasikia ni vizuri uandamane nasi. Hallelujah. Nilikuwa naangalia vile saa ingine tunafanya kazi ya Mungu na tunajihurumia. Hallelujah. Kwa sababu sijui ni watu wangapi wanajua mpaka ule Mungu ameweka katika utumishi wake. Na kama wanajua, ni wangapi wanajua shughuli zingine ni kuombwa, mtumishi anaombwa. Si haki yako. Ha? Si haki yako. Hawa watu tayari mtumishi alikuwa amemaliza. Nisema endeni na wabariki. Na hakuwa na jambo lingine. Lakini in them wakaona hata huyu mzee akiwa pamoja nasi mambo haitakuwa mbaya sana. Yes, we have the plan. Yes, we have the solution. But can we request this man of God aende pamoja nasi? Amen. Lakini mwele andũ a Ngai, kufaulu kwa mambo ya watu wa Mungu, watu waaminifu, kutagharimu coordination nzuri sana. A very good coordination. Hallelujah. Watu wengi wamekosa kumuona Mungu kwa sababu kuna mambo hawajui. Kuna vile wanafikiria. Hata saa ingine wametuhukumu kama watumishi, wanasema pastor hakuja, pastor hakusema, pastor hakushiriki. Do you know the position of the prophet in everything? Amen. Do you know your position? Na hapo ndipo umeona watu wamefika, end result ya mambo haijafaulu. Ngai witũ arogocwo. Lakini napenda hawa wana wa manabii. Walijua si lazima wakuje wafurute mtu wa Mungu wamwambie twende. Walijua si lazima awe katika kila sherehe. Ha? Haleluya. Eno mwajibu. Haleluya. Si lazima. Mimi sina lazima ya kuja ukirusha mtoto. Aciara mwana nĩ njagĩrĩirwo gũka kũrũgia mwana niĩ. Wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ? Eh? Si nina dedicate hiyo mtoto na kunena maisha mazuri. Rĩu we kũrũgia mwana kũrũgia tũcũcũ rĩ, ndĩraingĩrĩra. Eh? Haleluya. No ndingĩkĩendwo njũke rĩ, mũndũ no arie na niĩ ndĩmwĩre nĩ ngũthiĩ kana ndigũthiĩ. Rathimai rĩtwa rĩa Ngai. Kanitha no nginyagia ũmenye ũrĩa wabici irutaga wĩra cia nabii na cia ndungata, tondũ ũngĩaga kũmenya no ũtukanie maũndũ. Haleluya. Na ninasema hivyo kwa sababu kuna watu wanazembea kazi yao, yani wanalegea katika kazi yao, wakifikiria mambo hayo yote itafaulu Wakati tutafika kwa nabii. Niwaambie Wakristo tuna jukumu kubwa sana, especially when it comes to our life and our families. Haleluya.
Amen.
Una jukumu ya kutengeneza mambo ya boma, una jukumu ya kutengeneza mambo ya watoto. Mzee ana jukumu kubwa la kutengeneza mambo ya familia yake. Kisha baadaye akija kwa nabii, hatakiwi kuja kuuliza nabii, nitafanya nini watoto wakakule. Unajua hiyo ni kinyume na maadili ya kiunabii. You are not supposed to come and ask me a question. In fact, what you are supposed to tell me ni ya kwamba this is my plan. Hallelujah. Nimepanga hivi, nimeona. Hao ndio walifanya. Walisema nyumba ni ndogo, tuna mpango huu. Tunataka kwenda msituni, tulete mbao, tujenge nyumba. Nabii anaulizwa unaonaje? Nabii anasema ninawabarikia hiyo kazi. Haleluya. Hiyo ni kumaanisha hawa watu wanatumia akili vizuri. Hawa watu ni watu wazima. Hawa watu ni watu wameajibika. But most of the time you get people wakija kutafuta kile hawatapata kwa nabii. You will never get kile ambacho ni kando. Na ndiposa unaona saa hii kile pengine manabii hupeana si kile wangepeana, kwa sababu nabii anabeba kile huwezi toa msituni. Yeah. Kwa sababu msituni si unaweza ingia tu. Nabii anabeba kile huwezi toa kwa duka. Haleluya. Nabii anapeana kile ambayo hakipatikani mahali popote. Mbingu tu ndio ina supply. Hallelujah. Now that's why when we approach the prophet, when we approach the altar, sijui wewe unakuwa na wazo gani? Kwa sababu kama una uwezo wa kwenda kununua pikipiki kwa duka na uilete, you don't need anything from the prophet. You need to go and buy, then you tell the prophet, bless me, I work with this thing. Hallelujah. Hawa jamaa wanasema we have a solution. Lakini bariki mipango yetu. Ngai witũ arogocwo. Bariki safari yetu tunapoenda. Bariki. God has given you a sound mind. Ngai nĩatũhete meciria makinyanĩru. Twĩna ũtonga wa gwĩciria, twĩna ũtonga wa kũbanga harĩ Ithe witũ. Yeah. Mimi natakiwa nibariki mipango ile Mungu amekupatia, kwa sababu wewe si una maono, na maandiko inasema pasipo na maono watu hufanya nini? Do you have a vision in your life? Eh? What vision unaye ya maisha yako? What vision unaye ya watoto wako? What vision unaye ya huduma yako? Do you have a vision? Pastor is not carrying your vision. The prophet habebi maono yako, maono unapewa na Mungu. Ngai witũ arogocwo. Na ndiposa wana wa nabii walipewa maono, wakaona nyumba ni kidogo, arogocwo Ngai. Nyumba ni kidogo ni maono ya wana wa nabii, si mambo ya nabii. Haleluya. Lakini kwa sababu yameletwa kwa nabii, lazima nabii aizungumzie jambo. Many times people are empty. Ndiye kana wamenya Kristo ingĩ makoragwo me very empty. Yeah? When they come to the prophet, they bring a headache. Yeah? They want the prophet to give them the plan of how they will live. Yeah? Hawa ni watumishi, even in this ministry. But many of us are very empty. Hallelujah. Hawana maono ili nabii abariki. Na ndiposa unasikia saa ingine kama lile nimesema hapa, Nani anatakiwa kuona watoto wanaweza pikiwa chakula mzuri? Nani anatakiwa aone? Yeah? Ni mama mpishi, ni mama anayependa watoto, ni mama ambaye anajua ni wajibu wangu kupikagia watoto. That's a mother with a vision. Sasa anakuja ananiambia, "Pastor, ninataka kupikia hii watoto hivi hivi, we bariki hii mipango." Mungu huwa anakupia mpango hata katika hii huduma. Do we have people wanaozungumziwa na Mungu kama hawa na manabii? Biblia inasema walikaa pamoja na huyu nabii, lakini maono yao ni tofauti. Yeah. Wao ndio wanaona mbao inaisha, wao ndio wanaona nyumba ni kidogo, wao ndio wanaona nyumba imechafuka, wao ndio wanaona kuna shida hapa na pale. But the work of the prophet is to pray and endorse that project na kuambia endeleeni vizuri.
Amen.
No amenya nĩkĩ kĩaragiria ũkinye harĩa ũthiaga? Ni kwa sababu haujawahi pata maono hata ya huduma yako. You don't have a vision. Hallelujah.
Amen.
When you get a plan, a vision and a plan, the only work itakayofanywa na nabii ni kukubarikia hiyo plan. Hata huduma. Hallelujah.
Amen.
Si ndivyo inafanyika hapa? Na alipoibariki wakawa huru, lakini kuenenda na nabii ni kumsihi. Ya Kiswahili inasema tunakusihi utembee, na ukitembea na watu sikumaanisha watu wako mbele. In fact ukisoma hapo chini, alipotembea na hawa jamaa, yeye hakuenda kukata miti. Mũnabii ndathire gũtemanga ngũ. Yo nĩ maandĩko nĩguo maroiga. Athire tondũ nĩ mamenyaga in the presence of a prophet anything can happen. Hallelujah.
Amen.
Na walijua safari yao bado itahitaji nabii, itahitaji nabii kwa mahali pengine, na wakamuomba, naye hana shida, akasema tuendeni. Maandiko inasema wao ndio walienda kukata miti, nabii ako tu, lakini hakati miti. Yeye kazi yake bado inabakia ni kuleta suluhisho ya kiroho.
Amen.
Yeah? Ndiũĩ kana kũrĩ ũndũ Ngai arakwarĩria. Unajua, when the prophet akichukua kazi isiyo yake, hata yeye hafanikiwi na haiwezi faulu. Yeye hana ujuzi wa kukata miti, ha? Yeye hana ujuzi wa ni wapi kunaendwa. Yeye kazi yake ni wakati tatizo inakuja anaitwa. Na unaona Biblia inasema walipoanza kukata miti, shoka likaanguka. Walisimama wakasema, this is the reason why we carry the prophet. Arogocwo.
Amen.
Na Biblia inasema wakamwendea, akasema rĩrĩa agwa na riuma rĩa kũhoya, tondũ rĩngĩgwa rũĩ kũrĩruta we ndũngĩhota.
Amen.
Yeah? Mũnabii arũgamaga harĩa athuri matangĩrũgama. Gocai rĩtwa rĩa Ngai.
Amen.
Mũnabii arũgamaga harĩa atumia matangĩrũgama. Na rĩrĩa mũkaiga mũnabii harĩa agĩrĩire, maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra.
Amen.
Rĩrĩa ũkahe mũnabii wĩra ũrĩa ũmwagĩrĩire, nĩ ũkahotana, tondũ kwĩ wĩra waku na kwĩ wĩra wa mũnabii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wokĩra mũthenya ũmwe ũkeyũria nĩ wĩra wakwa ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ ona nyũmba-inĩ ya Ngai. Do I have a ministry in the kingdom? Ũke ũkiuga wĩra wakwa niĩ nĩ kũrutaga wĩra wakwa. No ithanwa rĩagwa wĩra wa mũnabii kuga riume. Haleluya.
Amen.
Mũnabii athiaga gũtema mĩtĩ ka mũnabii waku athiaga kũreria ithanwa rĩagwa? Hiyo ni swali. Mũnabii waku rĩ, nĩwe wonaga kĩrĩa wagĩrĩire gũtuĩka ĩ, kana nĩwe wonaga thĩna ĩ, kana nĩwe wonaga ũgathiĩ kũmwĩra ndathimĩra hũre kakatira gaka? Ũrĩ ũkũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ?
Eh? Nĩ ũĩ worio nĩ Ngai. Haleluya. Kuna siku Mungu umeshaiamka, Mungu akakuonyesha hii kazi ni yako, hii sehemu ni yako. Ina bigger ministry like hii, ina missionary, ina nini, ina mashule, ina nini. Do you have a position in a bigger ministry ambapo asubuhi moja ulikaa kama hawa wana wa manabii wakaona now we are congested, we need an expansion? Hata sasa nimejitia moyo sana nikisema tunajenga na bado nabii tu ndiye anaona haja kujenga. Nabii ndiye anaona haja, joto inasukuma watu hapa ndani. Nabii ndiye anaona, ndiye anasema, ndiye anazungumza na watu wote wanagojea nabii siku ile atawaambia you are congested, you mnasukumwa, mna suffocate. Nabii ndiye anagojewa aseme. Will it work? What is your position as the son of a prophet? Hallelujah. Wewe uliona nini? Kwa sababu siku ile Mungu atakusaidia uone. Na ndiposa uliona siku moja mzee anaitwa Caleb alijua Yoshua ni nabii kwa sababu ndiye alipokea kwa Musa. Si unaelewa hiyo story? Alipowaza juu ya kuvuka na kuchukua ng'ambo ile ingine, yeye ndiye aliona, ndiye alikuwa anakumbuka. Haleluya! Yeye ndiye hiyo ni waki yake. Ũhoro wa gũthiĩ kwĩgwatĩra karĩma karĩa arauga nĩ niĩ ndĩraigua na arauga ndĩ mũthuri. Haleluya! No nĩ ndaigua ndĩna hinya wa gũthiĩ karĩma karĩkũ, lakini angeenda bila neno la nabii. Haleluya! Ndiposa akakwea, Biblia inasema akaenda akamkuta Yoshua, akamuuria, "Mũthee, no ũndathimĩre karĩma karĩa?" Tondũ ũhoro wa kũrathimana nĩ wa mũnabii, no ũhoro wa gwĩciria na kũbanga ũkoragwo wĩ waku. Ndiũĩ kana mũrĩ mwamenya ũguo. Mimi sihitajiki nikwambie uende ukaweke kiosk. It's law. It's not my mind. Mimi natakiwa tu niambie unataka kwenda kuweka kiosk, unataka kwenda kununua basi ya miguu 12. That's yours. Agere. That's yours. Gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki mũndũ wa Ngai. Eh? Ngai aranjĩra nĩ ngũiga biacara gũkũ nene mũno, nyendagie magũrũ ma turera, na ndĩretĩkia Ngai nĩ ũndũ wa milioni 200. Mũndũ wa Ngai, ũguo nĩguo Ngai aranjĩra, no nĩ ndĩrenda uge kaũndũ ũndathimĩre wĩra ũcio. Wĩ gũkũ? Yeah? When people are not using the potential which is in them, they become dormant. Visions cannot be exploited. Ũrĩkoraga andũ matirutaga wĩra, nĩ mũndũ ũmwe ũkaruta wĩra. Eh? Kwa sababu hawatumii potential yao, hawatumii maono ile Mungu anawaambia, hawaoni kile kilicho mbele, even at their own personal level. Si watu wengi hata wanaweza ona kile kinahitajika kwa maisha. They don't have any vision for their own life. But I thank God for those sons of a prophet. Wanasema it is our responsibility. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahatĩkana. We mũndũ wa Ngai ona maciragĩra na hau kando. Biblia, au ukiangalia Biblia ni nzuri sana. Hawasemi mtu wa Mungu amelala. Yeah? Ĩ tondũ nyũmba ta ĩno ĩngĩkĩihũra tũhihinyane rĩ, nĩ igana mangiuga nĩ mũndũ wa Ngai ũtarona? 98% gũkũ nĩguo mangiuga. Mũndũ wa Ngai nĩwe ũtonaga nyũmba nĩ ĩihũrire. Mũndũ wa Ngai nĩwe ũtonaga injiri ndĩthiaga na mbere. Mũndũ wa Ngai nĩwe ũtonaga macini nĩ ĩrang'orota. That's how people are. Lakini who is supposed to see that? Hallelujah. Now, when they see it, do they plan on how they are going to bring a solution? Etiwa mena solution, brother. Marauga ithuĩ nyũmba nĩ tũgwakũra na nĩ tũĩ kũrĩa tũkũruta mĩtĩ. We mũndũ wa Ngai, tũrathimĩre kaũndũ gaka. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai. When you will reach at that level, nĩrĩo ũkona wĩra wa Ngai warũgama.
Amen.
Hallelujah. Tondu harĩ ũndũ Ngai agakuonera nĩ akuonagia, but you ran away from the responsibility. Wakristo wengi ni kuhepa, ni kuhepa, ni kuhepa. Hawataki kuchukua hiyo kazi. Nao kwa sababu hawataki kuchukua, hawajabarikiwa na hiyo kazi. Hallelujah. Kaide mwere, we need the blessing of the prophet. Now we also need the company of the prophet. Hallelujah. Those are two important issues in your life. Na reke ngwĩre kuma ũmũthĩ, kama Mungu atakusaidia, you need a lot of plan in your life. Sisi hatujafika mahali popote. Vile tunafanya, tunainjili, tunaishi. Juzi nilihubiri maneno ya ufalme. Na kuna neno nilitaja Yesu aliambia wanafunzi. Aliwaambia maneno ya uzima, msiwe na wasiwasi. Kama mmeacha vyote na nini, heaven is your portion. Lakini akawaambia hapa duniani nitawabariki mia ngapi? Yeah? No, huyo ya augire. Alisema hapa duniani nitawabariki mia kwa mia. I'll make you succeed here on earth. Ni nani atafikiria juu hapa duniani? Ni Yesu ama ni wewe? Yo. Etinywe ndiroria. No gwĩciria ũhoro ũrĩa kũgaya gũkũ thĩ igana kwa igana. Yo. No kũbanga. No kuonania njĩra. Na wetagĩrĩra ũ? Ha? Unangoja nani? Andũ a Ngai, rekei Roho wa Ngai amũteithie. Haleluya. Igana rĩu ũraigua twerĩirwo nĩ Ngai nĩ rĩa ma, no ti Ngai ũgũka gũgwĩcirĩria, ti Ngai ũgũka gũkuonia gĩthaka kĩna gũkũ, ti Ngai ũgũkwambatia kwĩra indo ciumaga Nairobi, nĩ meciria maku na mũbango waku na cioneki ciaku. Kwĩ mũndũ ũranjĩtĩkia? Na mũnabii atigĩrwo wĩra wake. Mũnabii atigĩrwo kĩ? Ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko, mũnabii ndarĩ aheana irio, no mũnabii anaratha irio ciũke. Yeah? In the Bible, nabii hakupeana material issues, lakini alitabiri mambo ya material ikaja. Yeah? Siwende baya kama hii historia ya Elisha. Yeah? Hata Elijah huyu tu, baada ya siku ingine hapo ukienda mbele hiyo mstari ingine, ameenda anapita na kipara yake, mama anaona nabii anachomwa na jua, ni muthuri urahĩa nĩ riũa. Mama akasimama akaambia bwana yake, this is my mind, this is my vision. Nashukuru huyo mama. Haleluya. Wale ni wana wa manabii na huyo ni mama. Akasema tutengenezee hii nabii kanyumba. Was it a plan of God or the plan of that man? Yeah? Ĩgĩthomo gĩkĩ kĩna andũ maranjigua kana kũndũ ngũrĩra maitho nginya rĩrĩa ndĩraria ũhoro mũnene ũyũ. Ilikuwa mpango wa nabii ama ulikuwa wa yule mama? Walikuwa wameongea mahali. Maandiko inasema aliona nabii tu akipita, akasema this I have a vision for this man. Na akaenda akashirikisha bwana yake, akamwambia tukijenga kanyumba na tuweke meza na taa, nasikia hiyo ndio kazi yako. Na nikifanya hiyo ya nabii simwambii vile atafanya. Ndio thikũ icio na andũ nĩmendaga tũrathe ũrĩa marenda. Ha? Siku hizi ndipo ukija uniambie vile unataka kuomba, mimi siombi siku ya kwanza. Nakwambia enda kuja siku kadhaa. Na nafikiri kuna watu wana ushuhuda huo hapo. Kwa sababu mimi sihitajiki niseme vile unataka, mimi natakiwa niongeleshwe na Mungu. Yeah? Haleluya. Na Mungu, unaona huyu mama alipoongeleshwa na Mungu na akajengea ule mzee kanyumba, walikaa wakakula, wakakula, wakakula.
Siku nyingi mpaka Mungu mwenyewe akaongelesha nabii akamwambia, sasa we umekula, umelala, umetunzwa, sasa kazi yako imefika. Ti mũtumia augire, Ngai akĩmwĩra we mũnabii nĩ ũrĩte, nĩ ũkomete wega, rĩu wĩra waku nĩ wokĩra. Maandĩko maugaga okĩrire rũcinĩ agĩta ndungata yake ĩtagwo Gehazi akĩmĩũria, ĩgũrũ gũkũ twarĩire ũrĩ na twanyuire ũrĩ? Niĩ makĩrĩaga andũ tondũ ũngĩigua mũnabii akiuga nĩ marĩire wega, nĩ marĩte kanyamũ kega. Ĩyo na nginya mũtumia ũcio arĩ na menu ya mũnabii. Mũnabii ndendagia itumbĩ tondũ kũmenya mũnabii nĩ arĩa itumbĩ yarĩ nĩ mũndũ ũrĩa warĩ irio nĩwe ũĩ rũcinĩ nĩ itumbĩ, hwaĩ-inĩ nĩ mũgate ũrĩa mũnene ũigana metha ĩno. Ilikuwa kwa mama, lakini nabii anangojea siku yake, kazi yake ifike. Na rĩrĩa oririe ũguo akĩũria Gehazi amwĩrire, gũkũ nyonaga ng'ombe, mbũri na ngamĩra, no gũkũ ndirĩ ndona kana gagĩka atĩa. Mũnabii wa Ngai okĩrire ndagĩka ĩyo akiuga, wĩra wakwa nĩ wakinya, wĩra wakwa nĩ wa kũratha. Ĩyo kana tiguo ekire? Akasema sasa itaimama saa hii. Ona ndamũririe thĩna wake. In fact, enda usome maandiko. Hata nabii hakuuliza huyu mama, kwa sababu si mama alifanya kazi yake, si mama alimaliza kazi yake, si yeye ametunza nabii. Maandiko inasema alipoingia pale, hakuingia kwa nyumba, kwa sababu unajua yeye kazi yake ilikuwa kuleta chakula, anaenda. Alipofika pale kwa mlango, nabii akasema, mwakani wakati kama huu. Yeah. Tondu mũnabii ndũkũmũria ũrĩa akuga. Yeah. Yeye anashurutishwa na Mungu. Ngĩmwĩra mwaka-inĩ ihinda ta rĩrĩa ama utakuwa na mtoto. Mũtumia agĩcanganyikĩrwo, lakini ilizaliwa na kufanya iliyo yake. Hebu ni washauri kanisa, amana weka porojo nyingi na kufikiria mambo mengine, ona tiga kũragia ũcio ũngĩ ekaga atĩa, we ũrĩ weka waku. Rĩu kĩherehere kĩrĩa tũkoragwo nakĩo nĩ ũndũ twĩciragia maũndũ ma andũ angĩ no tũtiĩciragia maitũ. We ona ndwĩyũragia wĩkaga atĩa. What is your plan in the ministry? What do you do in the ministry? No nĩ ũrauga ũyũ ndareina, ũyũ ndahũraga ngita wega, ũyũ ndathiaga kũna. We wacha hiyo kelele, hiyo kelele haina maana. Tiga kelele. Mũranjigua? Wewe fanya iliyo yako. Haleluya. Wokĩrio nĩ Ngai werwo, this is what you are supposed to do. Plan it well. Give it an orderly manner. Go to the prophet. Eh? Ndĩreciria mwaka ũyũ no ngorwo na andũ aingĩ mũno marĩũka makanjĩra Ngai ũyũ nĩguo aranjĩra na arandeithia ũguo. Mũnabii wa Ngai ndathimĩra karĩma gaka. Mũnabii wa Ngai ndathimĩra kĩ? Si ndivyo watoto hawa wanasema, tubariki katika mpango. Hallelujah. Your plans are very good. Your plans are ordained by God, but the work of a prophet is to give you a concept. Ile anasema enenda sasa. Ndiye mũrathimo. No angĩ mokaga kũrathimwo na matirĩ nginya na plan. Ona matimenyaga mararathimĩrwo kĩ. Ndĩweta na hau kai ya mwamũkĩra irathimo ũkuona othe haha. No nĩkĩo ũrarathimĩrwo. Wĩna plan ĩrĩkũ? Yeah? Wĩna plan ĩrĩkũ? Ndũrie mũrata waku ona korwo ndũkĩmũkuhĩrĩria ũmũrie we ũkoragwo na mũbango ũrĩkũ? Nĩ tondũ mũnabii nĩ ũrakĩenda akĩrekererie kĩrathimo we rĩu nĩ atĩa ũbangĩte? Ona 2021 nĩkĩ wĩnakĩo? Mũnabii agũka gũkũbangĩra na akũrathĩre. Yeah? Nĩ ndũrona kwĩna gathoro haha kĩongo. Gĩkĩ kĩongo gĩtirarĩka wega. Aroinĩrwo Ngai.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ũkĩra ũcoke kuona, uamke urudi kuona maono. Haleluya.
Amen.
Na ukiona maono, kaa chini, ambia Mungu nisaidie. Plan your vision. Hallelujah. Even in the ministry, even if you are a leader, hata leader, uwe unaongoza ushirika, unaongoza wazee, unaongoza wamama, if you don't have a vision and a plan, you are nothing. You are taking your people nowhere. Hallelujah. Ukiona hiyo maono, sasa kazi ya nabii ni kutabiri. Na akitabiri, ukitaka Akuje atembee katika hiyo maono, mwalike. Yeah? Ona ũgĩaka nyũmba, ona akorwo nĩ araririe ũhoro wa nyũmba, mwarikage agoka kuona, no akore hĩndĩ ĩrĩa ithanwa rĩgwĩte. Na no uge karũthingo gaka no ũcenjacenjie wĩkĩre ũũ, kitchen ĩkwenda nene. Mũnabii ũguo no uge. Na no akore we ũreciragia ũhoro waku na ciana ciaku akwĩre atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ no gũke ngwatanĩro, nĩ tũnaneneneheie table room. Mũnabii no uge ũguo. No mũnabii ndangĩthiĩ gũcorera nyũmba. Nĩ mũraigua gĩthomo kĩa Ngai? Rĩu mũreciria atĩa? Nĩ atĩa ũrona? Tondũ ũikirĩte ũguo ndũrĩ ũndũ wonaga. Nduonaga karũthingo nĩ kanyiha ka mũtũrĩre waku. Hauoni? Huonagi ka umekuwa congested where you are? Am I supposed to come and tell you sasa toka kwa hii kioski umekuwa mkubwa? Si ni wewe unatakiwa kuona. Uone kioski imekuwa kikuu kidogo, wambĩrĩrie kũbanga ũhoro wa gũthiĩ kaũndũ kandandũku. Ona kuma gwa gũkombora ndũkoima nginya rĩrĩa hakiri ciaku igakuona ũrĩa ũngiuma. Ĩno nĩ ciathira. Akili we wagĩrĩire gwĩciria. Rĩrĩa ũgathumbũrwo, mimi niliwaambia hapa. Mimi ndio nilifikiria kutoka mahali nilikuwa nakaa. Na ni vizuri challenge zilikuja. Niwaambia niliponunua gari napitia chini ya makaba ya wamama na nguo nagusa mama na tukana mimi ngĩra Ngai ndeithia. Handũ haha nĩndakundera. Nĩngĩgĩire ngari, ndĩokwene, nĩngĩire ciana ithano. Ndĩakuĩ kuoya mwena mũgima wa nyũmba, wa plot ya mũndũ. Yaani no njikarage ngoya mwena mũgima wa nyũmba, plot ya mũndũ ndĩmũrĩhage nuthu. Mbeca icio ikĩrĩ nyingĩ mũno. Ndingĩgĩka ũndũ. Kũrĩ mũndũ ũraigua ũrĩa ndĩroiga? Ii, mwena mũgima njoete na hurũkĩte hau. Na agakombora thito. Ndĩrenda gũkwĩra nĩwe ũgũthiĩ gwĩciria na wone. Yeah? Nĩwe ũrathiĩ gwĩka atĩa? Ũtũraga wetereire ngakũrathĩra, ndigakũrathĩra. Niĩ ndigakũrathĩra ume hau, ta thiĩ wĩcirie, wone handũ hau nĩ ũrathumbũka. Yeah? Akĩrigwo, nĩ areti gũthumbũka marathumbũka. Na mũnabii arĩ o kũu ndarĩ na thĩna. Wĩraga mũnabii we ndarathumbũka. Haleluya. Mũnabii nĩ mũmwĩre atĩ nĩ mũthumbũkire, gwĩtigoce rĩtwa rĩa Ngai. Ĩ mũnabii, nĩ tuoka ithuĩ nĩ twanoga kũnyũrũrio. Ĩ harabu mwĩrĩtwo atĩa nĩ Ngai? Tũkuma bũrũri wa kĩnyũrũri tũthiĩ rũgongo rũrĩa. Nĩguo Ngai amwĩra. Mwĩre umagarai mũthiĩ rũgongo rũu. Mwakinya kuo kana mũgĩthiĩ mwĩre na mũnabii nĩ ũkĩaumana na ithuĩ thutha ĩ, ũthiĩ ũite maguta handũ hau Ngai atwĩra. Ũcio akĩrĩ wĩra wa mũnabii. No rĩu wetereire niĩ ngakũruta hau. Nĩ ũgũthiribanga brother. Ngai nĩ aranganirie. Ngai nĩ arekire atĩa? Imũtũmĩre hakiri brother na arĩ ithe witũ. Nogioi nĩ tũũndũ twaku mũbumbũra hakiri uwe umekasirika ukuje na your plan. Sema, this is what I'm planning. This is what I'm thinking about. This is what I'm planning to do. Tũrũgame haha tũkwĩre nĩguo Ngai arakwĩrire ĩ brother, ũrotuĩka guo na nĩndakũrathima. Ndũngĩhiũkia mwaka ũtakinyĩte kũrĩa ũgũthiaga. No rĩu ũikaraga hau wetagĩrĩra ona message ũmũthĩ wetereire ũkwĩra kesho Bwana atakubariki, kesho utakuwa na lori, lete picha ya pikipiki niombee, lete picha. Ũcio nĩ ũrimũ, ũkĩrĩte ũrimũ. Kaĩ waheirwo hakiri cia wĩra ũrĩkũ? Haleluya. Andũ a Ngai nĩ tume ũrimũ-inĩ wa gĩthemba ta kĩu. Wewe mũndũ wa bata mũno. Maandĩko marauga nĩ wamũkĩrire roho wa kũgĩa na hakiri njega.
Amen.
Haleluya. Na kama ulipokea hiyo roho ya kuwa na akili timamu, si unakaa chini unachora. Eh? Unachora, unasema hivi ndivyo nitafanya. Na pasa niĩ ndĩrenda ũrathime wabici. Njonete ũrĩa ngũgũra gĩtira gĩkĩ na nĩ gĩkahe ũtonga. Hĩndĩ ĩyo ũrainaina ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo no ngĩra mũnabii mũthiĩ mũgaturũre gĩtira gĩkĩ angĩgĩthiĩ. Hallelujah. Know the work of the prophet. Hallelujah.
Na mweherie maũndũ mangĩ nĩ mwana tũtimũrathimaga no kwenda gwa gũkũhunja moyo. Kona ndarũgama ndauga haleluya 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 haleluya, no nĩ ndona woka na ũrimũ fulani. No ihinda rĩa ũrimũ Ngai nĩagĩtũiguire. No rĩu andũ mamenya Ngai arauga meke atĩa? Marũgame na meke ũrĩa kwagĩrĩire. Hebu tufundishe hata watoto wetu kufikiri. Haleluya. Wawe na plan, wapange mambo. Pana, don't spoon feed people. Even those kids. Let them think. Ndambia mũirĩtu wakwa kwagĩa corona ngĩmwĩra pana sumbua mimi tena. Unataka kufanya nini? Ndamwĩcirie ngĩmwĩra chukua hiyo makuku usukumage. Akĩrĩ mũnabii woiga ndindage ndũtinda ngĩgiana na ngũkũ. No njuge kũgĩe ngũkũ. Haleluya. Na irekagie matumbĩ. Wĩra akĩendia matumbĩ akĩendagia ngũkũ. Niĩ ndirĩ na shughuli. Hakiri ciake imũtware kũrĩa iramũtwara. No atindage akĩnjĩtia haha mbeca cia maguta re cia kĩ. Kaĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo ngĩmũthomithĩtie. Niĩ nĩ wĩra wakwa warĩ wa kũrĩha bithi. No kuma hau mũndũ atũmĩre hakiri cia. Inyuĩ nĩ mũgũtũmĩra hakiri andũ a Ngai. Mũtihũthĩrie mũnabii wĩra. Rĩu mwetereire nginya ndĩũka gwĩkĩra kabirũ. Andũ a Ngai. Kũrĩ mũndũ waigua gĩthomo gĩkĩ ũmũthĩ. Na nĩ mũgũteithĩka. Ona wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai mwetereire ngamwĩra gũtirĩ ũndũ ngakwĩra. No warĩrio nĩ Ngai nĩ ngakũigĩrĩra guoko ngũrathime. Haleluya. Mimi nitabariki wewe katika hiyo karogongo unataka. Hiyo kazi unataka, unasikia Mungu anakuambia wewe kuja na plan. Sema hivi ndio Mungu amekwambia. Na mimi nitabariki wewe. Na nĩũgũkĩra andũ aya othe. You will surpass, you will go beyond everybody. Tondũ wĩna kiugo kĩa mũnabii haha thutha mũndũ athiaga ta mwaki wa nyeki. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. Biacara icio ũrona irathiĩ igĩtogatogaga. Ingine haina neno la nabii. Halo. Halo. Ndũrona ingĩ ndiũĩ nĩ atĩa mekaga. Na ndĩrenda gũthiũrũrũka tondũ no gũkorwo kwĩ ndũgũ ciendagia ikĩra ingĩ. Nĩndĩraigua roho. Tondũ nĩguo mũkĩhangire na mũtirĩ kanyamũ mũkĩrehaga rĩ, kaĩ biacara ici ikoragwo ihana atĩa? Nagĩtha? Eh? Unajua ile biashara ifanani na Mungu haiwezi letwa kwa nabii. Ũragĩkĩnjĩra nĩ ũgũthiĩ kwendia Sunday tia ĩtagwo Raga. Ndathime. Ĩyo no ndathime kweli. No kwa kaindi akwĩra kĩrĩa makorobia kuma Mũrang'a ũgatũrehera rĩ. Ĩ to ndathime ĩyo. Na nĩngũthiũrũrũka menye andũ ũrĩa mekaga. No rĩitĩrwo Ngai. Na arĩa matekaga ũndũ makiuge Mwathani nĩ aratũteithia twĩke ũũ. Na niĩ nĩngũkũrathima. Kiugo kĩa mũnabii gĩgũgũtwara hanene mũno. Eh? Whatever you are doing, whatever you want to do, tiga kuona atĩ kwĩ maũndũ maku, kwĩ marĩa me maku, no harĩ kiugo kĩngĩkũrũgia hanini mũnabii angĩaria. Rũgamai.